Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Jubi Msuya na hii ni TRENDY TV na leo niko na Kimbembe. Kama ufahamu leo utamfahamu kupitia TRENDY TV. Mambo vipi Kimbembe?
Poa vipi?
Poa, uko poa?
Niko poa sijui.
Hongera kwanza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Namshukuru Mungu alhamdulillah, na mimi pia narudisha hongera kwenu nyinyi ambao mmeipokea. Nyinyi ndio mmeona uzuri.
Okay. Okay, tukiachana hata na kazi pia muonekano wako uko vizuri. Yaani uko vizuri, uko smart, mkaka fulani hivi ambaye ukikuangalia kwenye TV, yani uko tofauti. Unafikiria ni kwa nini?
Kwa sababu nimeishi na script. Script ilinitaka niwe vile kama mpumbavu fulani hivi, na mimi nikaamua kupita nayo. Kwa hiyo ukiniangalia katika maisha ya kawaida unaona mbona huyu sio kama yule. Lakini naamini ujumbe nimeweza kufikisha, na ndio maana hata ukiangalia maisha yangu ya kawaida na kwenye story ni vitu viwili tofauti.
Unafikiria hii tamthilia ya Mama Kimbo imekuletea labda athari gani au imekuletea faida gani kwenye maisha yako kwa sini ambazo umeweza kucheza?
Kwa upande wangu namshukuru Mungu kwanza alhamdulillah. Kwa upande wa sala mpaka sasa hivi naweza nikasema hakuna. Japokuwa nilitegemea vyote vitakuwepo katika kitu ambacho naenda kukiwakilisha. Nilijua nitapata positive na negative impact, lakini positive zimekuwa nyingi sana tofauti na negative.
Okay, tukiachana na vitu vyote hivyo, director alifikiria nini kukupa wewe hii scene? Yaani amefikiria kwamba wewe utaweza kuicheza kivipi?
Kwa upande wa director Jackson Kabiligi ni mtu ambaye ananijua vizuri. Ameshawahi kunidirect kazi tofauti tofauti, lakini kwa upande wa producer ni producer ambaye ndo ameanza, lakini ni mtu ambaye ameniwahi kunifahamu kufuatilia kazi zangu za nyuma. Kwa hiyo haikumuia ugumu kutokana na cast yake alivyoiona kwamba ni huyu hapa anafaa the way nilivyo nini, akasema ndo huyu huyu. Kwa hiyo haikumuia ngumu kuniamini katika uwezo wangu.
Kwa upande wangu mimi nimekuona kwenye baadhi ya kazi fulani nyingi nyingi tu, lakini watu wengi sana wamekufahamu kupitia Mama Kimbo kwa jinsi ambavyo imekutambulisha. Unafikiria kwamba kwa nini Mama Kimbo imekutambulisha zaidi, watu wamekujua Kimbembe kuliko hata vile vitu vingine ambavyo ulikuwa ukivifanya?
Nafikiri kwa sababu ya nature ya character ambayo nimeicheza. Kwanza Mama Kimbo kama Mama Kimbo imenifanya nimecheza vitu vingi. Kwa mfano hata sini tuseme ambayo imeruka juzi jana ni character ambayo nimecheza kama vile nimeparalyze, nimetupiwa uchawi kwa hiyo nimeparalyze. Kwa mtu akiangalia, kumbe hata huku pia ana uwezo akapiga. Ukiniangalia pia katika issue ya umbea, na unajua sasa hivi umbea umeshika tamu mjini. Kwa sasa akiangalia, huyu mwamba Monica Mveka kawakilisha umbea vizuri. Kwa mwisho wa siku ndio kitu kinakuwa kinaenda viral.
Okay, kuna ugumu wote unapata kwenye kazi wakati mko location, labda una shoot na nini hivyo scene zako, yani kuna ugumu wote ambao unapata kwenye kule kuigiza umbea umbea na nini, yani vitu vyako ambavyo unafanya?
Hapana, sipati ugumu. Sipati ugumu kwa sababu nilishaifanyia rehearsal muda mrefu. I mean nilishafanyia research pamoja nika rehearse tangia 2019 hii script nilishaanza kuipewa. Kwa hiyo nilishaifanyia rehearsal kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nimeshaishiba na ishi. Mbele ya kamera nikikaa japo kuna mawili matatu naweza nikatoka kidogo, nikaniambia namtaka, simtaki Said Zuberi, namtaka Kimbembe. Kwa hiyo nakuwa najitahidi sana kuhakikisha kwamba sitaki kuiangusha kazi ya watu.
Okay, Kimbembe, upo umeoa? Umeoa, una watoto?
Ya, watoto nao.
Kuoa.
Kuoa bado.
Kwa nini sasa? Kwa nini watu wengi sana, wasanii wengi sana wamekuwa yani kuoa wao kwao ni mtihani, na ukiangalia leo umekuja kwenye harusi ya Dulla Makabila.
Ya, nimekuja kwenye harusi ya Dulla Makabila, lakini nampongeza kwanza mwenzangu, yeye kabahatika, kapata mke, lakini mimi wanawake wengi wanakuja wananichezea uvulana wangu afu wanaondoka.
Wanakuchezea? Sisi tumezoea kuona wanawake ndio wanachezewa, mnakuwa nao kwenye mnakuwa na sisi kwenye mahusiano afu mnatuchezea. Hiyo ya kwako kwamba unachezewa unachezewaje? Sijapata kukuelewa.
Nachezewa kwenye mahusiano yangu, nimepata wa kwanza nikajua huyu nitakaa naye, kanizea mtoto mmoja akakimbia. Kaja mwingine tena kanizea mtoto wa pili akakimbia. Kwa hiyo wananichezea tu kwenye mahusiano. Sasa hivi natafuta aliye serious.
Okay, unafikiria ni kwa nini wanakukimbia? Labda tatizo ni hela, ni nini? Yaani kitu gani? Au pengine una matatizo mengine tofauti na hela? Maana tunajua wanawake wanapenda hela.
Ya, ni
Okay, unafikiria kwa nini wanawake wanakukimbia?
Mimi nafikiri sio kwa wao tu. Sasa hivi vijana wengi tumekuwa so wavumilivu kwa upande wa wanawake na hata sisi vijana. Kwa hiyo ukijikuta mtu labda uko naye katika relation kuna mawili matatu labda unaona kama vile haendi sawa, unashindwa kumvumilia mtu wako. Kwa mwisho wa siku mtu anaona aende. Lakini mimi naamini tukiweka uvumilivu mbele, basi mahusiano yetu yatakuwa mazuri zaidi.
Okay, leo umepata nafasi ya kupata mwaliko kwenye harusi ya Dulla Makabila. Labda unafikiria chochote na wewe kufanya kama ambavyo amefanya yeye?
Inshallah.
Na unamshauri nini Dulla Makabila? Japokuwa hujaingia kwenye ndoa lakini una uzoefu. Mpaka umeshapata watoto tayari, una uzoefu kwenye mahusiano. Unamshauri nini Dulla Makabila?
Kikubwa ambacho namshauri Dulla, Awe mvumilivu katika ndoa yake na aheshimu ndoa, na kikubwa ambacho naweza nikamsisitiza, maisha ya sanaa aache akae kwenye sanaa na maisha ya ndoa yawe kwenye ndoa. Asichanganye hivi vitu viwili, asijione kwamba okay mimi ni fulani, unajua. Kwa hiyo lazima aheshimu, akiingia ndani ile udula makabila uweke pembeni, aingie ndani kwenye kunyenyekea, kwenye kuheshimu. Naamini itamsaidia sana kufika mbali katika ndoa yake.
Kwa hiyo sasa hivi Kimbembe hauko kabisa kwenye mahusiano, uko single. Seriously, girlfriend wako anakuona kweli? Sema tu ukweli.
Sipo single. Sipo, nipo kwenye mahusiano.
Okay, upo kwenye mahusiano. Okay, mpenzi wako anajisikiaje akiona unacheza zile sini na nini? Yaani una mpenzi kwanza wa aina gani? Kwa sababu tunategemea kuona sometimes watu wanawasupport wapenzi wao kwenye kazi zao. Sasa wewe mpenzi wako anakusupport kwenye kazi yako au anakushukuriaje vile anavyokuona?
Yeah, of course ananisupport kwa sababu tangu tunaanza relation alikuwa anajua mimi ni msanii, lakini hakuwahi kujua kama ninaweza nikacheza character namna hii. Japokuwa sometimes anacheka, unawezaje kufanya hivi? Naambia kwa sababu ni kazi na nimeichagua, basi siwezi kuikata script. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport na anafurahi ninachokifanya.
Okay, kwenye tamthilia ya Mama Kimbo ni mtu gani ambaye yani wewe ukiigiza naye mule kwenye tamthilia unahisi kwamba yani uko huru zaidi, yani unaenjoy kufanya naye kazi?
Mama Kimbo. Mama Kimbo mwenyewe. Na enjoy sana, nakuwa niko huru. Yaani naweza nikamtania chochote mbele ya kamera afu asipanike, asifanye chochote kwa sababu anajua hii ni kazi. Ni mtu ambaye nimeshibana naye sana, nikiwa mbele ya kamera basi nakuwa huru kufanya naye chochote.
Okay, sisi tunamfahamu Kimbembe huku mtandaoni kutokana na kazi zake ambazo anafanya, lakini ukiwa nyumbani kuna vitu ambavyo unapenda kuvifanya. Ni nini ambacho yani wewe unapenda kufanya ukiwa nyumbani? Yani kitu gani ambacho unapenda?
Okay, mimi huwa napenda sana kuangalia movies. Movie napenda sana, series like nyingi huwa naangalia. Za Tyler Perry huwa naangalia, najifunza series tofauti.
Okay, ukiachana na movie ni kitu gani kingine ambacho unakipenda? Yani ukiwa nyumbani unaenjoy kukifanya au yani ndo kitu ambacho unakipenda zaidi kufanya?
Nikiwa nyumbani, simekwambia movie.
Ukiachana na movie, Kimbembe.
Ni movie na kuangalia mpira ndio vitu ambavyo huwa napenda.
Okay, kwa hapa Tanzania unashabikia timu gani?
Kwa hapa Tanzania. Kwa hapa Tanzania bado sijapata timu ya kushabikia.
Sasa wewe umeshasema kwamba unashabikia mpira. Okay.
Lakini naangalia sana ligi ya Uingereza ndio wanafuatilia sana. Mimi Man City leo tunacheza.
Timu gani unashabikia? Okay. Kwa Tanzania huna timu kabisa.
Kwa Tanzania hapana. Mimi nafuatilia sana ligi ya Uingereza.
Okay, sawa. Tunakuona Kimbembe kwamba Kimbembe ni mtu fulani ambaye anafanya kazi sana, anafanya kazi ambayo inaelimisha pengine jamii, inafurahisha watu. Lakini wewe kwa upande wako una malengo gani kwenye kazi yako? Yaani unategemea kufanya nini hasa kwenye kazi yako?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sasa hivi uwezo wangu umeonekana. Nimekuwa huru sasa, kila mtu anamtambua Kimbembe, anafanya 1 2 3. Kikubwa katika sanaa mimi nahitaji inshallah Mungu akijalia nisiishie hapa tu, ni produce kazi zangu mimi mwenyewe, series ziwe kubwa inshallah, zifike hata Netflix inshallah Mungu akijalia. Ndio hicho ambacho na dream zaidi. Sitaki kuwa tu msanii wa ndani, nataka nivuke boda.
Okay, unafikiria hii tamthilia ya Mama Kimbo ndio imefanya watu wakupende zaidi?
Ya, ni kweli tamthilia ya Mama Kimbo imenifanya nipendwe na watu wengi zaidi na imeniletea mashabiki wengi sana, especially watoto. Watoto mimi kwangu ni baraka, yani nimewazoa kama wote.
Ni siri gani ambayo ni ukiangalia mwenyewe kwenye tamthilia ya Mama Kimbo una enjoy? Yaani ukiangalia hiyo scene, yani una enjoy, yani unasema hey, hapa kweli nimeua hii scene.
Sini zote mimi huwa naua. Hamna sini ambayo nimelegeza, sini zote mimi naua. Zote naua of course, zote nazipenda.
Kila scene wewe unaipenda.
Kila sini mimi naipenda, sina hiyo.
Okay, kwa hapa Tanzania ni msanii gani wa muziki ambaye unamshabikia, unapenda kusikiliza nyimbo zake? Lakini pia kwa upande wa waigizaji, ni mwigizaji gani ambaye unamfuatilia na kuangalia movie zake kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania. Kwa hapa Tanzania wasanii wa muziki. Wasanii kwanza mimi napenda muziki mzuri. Mimi muziki mzuri sina timu ila wote nawapenda.
Hauna timu?
Yaani hao wenye matimu wote mimi wote nawakubali na wote muziki wao nausikiliza. Ya, na
Na kwa upande wa Bongo Movie?
Bongo Movie mtu ambaye naangalia kazi zake. Mimi napenda kazi nzuri cha kwanza. Kwa hiyo nikijua hii kazi ni nzuri lazima ni
Kimbembe, kuna mtu ambaye alikuwa akikuinspire sana kufanya kazi ya uigizaji? Yaani nani ambaye ulikuwa ukimwangalia unatamani kufanya kazi kama yeye? Lazima utakuwa na role model wako kwa hapa Tanzania. Unataka kuniambia wewe tunakuelewi?
No, sio kama sina. Yaani mimi sio kama eti kwamba labda hamna mtu ambaye sijawahi kumfuatilia au kumpenda. Wengi nawakubali, especially mablaza wote. Ukimwangalia Mrela, Emedi, wakina Gabo, wote ni mablaza ambao nimewakuta kwenye game na naheshimu kazi zao na naangalia pia.
Ya, na wakubali.
Okay, ukiachana na tamthilia ambayo unaifanya Mama Kimbo ambayo inarushwa Azam, si ndio? Kuna tamthilia nyingi ambazo zinaendelea sasa hivi, kuna Jua Kali, kuna Huba. Unafikiria kwamba Saruni ya Mama Kimbo ni tamthilia bora kuliko tamthilia zote ambazo sasa hivi zinaonyeshwa Tanzania?
Yani katika zote ambazo nini?
Yaani unafikiria kwamba tamthilia ya Mama Kimbo ni tamthilia bora kuliko tamthilia nyingine? Kwa sababu sasa hivi Tanzania tuna tamthilia nyingi sana. Kwa Azam tuna Mimi, kuna Jua Kali, kuna Huba, kuna tamthilia nyingi sana. Unafikiria kwamba tamthilia ya Mama Kimbo ndio tamthilia bora sasa hivi Tanzania?
Yeah, lakini kwa fact hii moja. Fact yangu kubwa kwamba producer wa Mama Kimbo kwanza alikuwa na spirit ya kujiamini. Alikusanya watu ambao wanajua hawana majina akasimama nao na kitu kimeshine. Hiyo ni sifa kubwa sana kwa producer, hata na kwa sisi wasanii tunaona kweli producer alizamilia na ame reach target. Kwa hiyo naweza nikasema ni tamthilia kubwa kwa sababu hata kelele zake bado mtaani ni kubwa. Kwa hiyo hilo naweza nikasema kwamba limesaidia sana na naiona kwa sababu series ya Mama Kimbo ni series kubwa kuliko yoyote kwa sasa hivi. Na ukweli uko hivyo.
Okay. Okay, tukiachana na hivyo, tamthilia gani ambayo unapenda kuifuatilia kwa hapa Tanzania? Lazima kuna tamthilia ambazo unapenda kuangalia. Sasa ni tamthilia gani ambayo wewe kama Kimbembe unapenda kuifuatilia, unajifunza? Ni tamthilia gani ambayo unaifuatilia?
Za kibongo. Mama Kimbo.
Mbona mnakuwa hivyo jamani? Wote kuna uangalie tamthilia nyingine. Mimi nilikuwa na Kimbembe. Watakie mashabiki zako chochote ambacho unahisi kwamba kitawafaa.
Mashabiki zangu kwanza nawashukuru mmenipokea kwa ukubwa sana sana sana. Nashukuru sana na nawaahidi kwamba kuna vingi vizuri vinakuja kutoka kwangu mimi Kimbembe. Ila msiache kunifollow Instagram, natumia Kimbembe TZ.
Okay, swali la mwisho la kizushi kwa Kimbembe. Waziri wa Maliasili na Utalii anaitwa nani?
Umeona huyu dada huyu? Huyu dada na nini? Mimi nilishasema jamani, mimi maswali ya mawaziri wa bunge sitaki kwa sababu ni issue za kiserikali. Mambo ya serikali hayataki kabisa mambo ya kuulizwa ulizwa.
Sasa hivi ukateuliwa Kimbembe, umekuwa waziri, utaweza kufanya kazi wewe kweli?
Waziri wa nini nategemea?
Yaani waziri wa kitu chochote kile, au umeteuliwa atakuwa naibu waziri wa kitu chochote kile, unahisi kwamba utaweza kuifanya hii kazi?
Nitaweza, kwa nini nishindwe?
Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV. Nilikuwa na Kimbembe.